Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, ni yeye ambaye anatuongoza na kututetea katika maisha yetu ya kila siku. Tusichoke kusali, tusichoke kumtumainia Mungu. Mungu ndio tegemeo letu, na pia ni Mungu ametuchagua. Kwa vile ni Mungu ametuchagua, ni yeye mwenyewe atatuongoza. Kwa vile ni Mungu ametuchagua, ni yeye mwenyewe atatutetea. Ni yeye atatupa ulinzi. Ni yeye atatupa ulinzi. Tunaenda kupata somo kutoka Samueli wa pili sura ni ya pili kuanzia 19 hadi 25. Baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, lakini maji tuliyo nayo ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika. Elisha akawaambia, tieni chumvi ndani ya bakuli jipya, kisha mniletee. Nao wakamletea. Elisha akaenda kwenye chemchemi ya maji, akatupa chumvi hiyo ndani na kusema, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimeyafanya maji haya kuwa yenye kufaa. Tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba. Na maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka leo, kama alivyosema Elisha. Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli. Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzomea wakisema, nenda zako, nenda zako mzee upara. Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Dubu wawili wa kike wakatoka mwituni wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Elisha akaendelea na safari yake mpaka mlima Karmeli na toka huko akarudi Samaria. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nenda zako, nenda zako mzee upara. Nenda zako, nenda zako mzee upara. Vijana walimtukana Elisha. Vijana walimtukana nani? Elisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Ni mara ngapi watu wametutusi kulingana na maumbile, kulingana na mapungufu ya hapa na pale? Watu wametutusi, wametudharau, ila hali hawajui kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu.
Wanatuona kwa nje, wanakuona kwa nje na wanakutusi, lakini hawajui mambo makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Usicheze na anointed person. Usicheze na mtu ambaye amepakwa mafuta na Mwenyezi Mungu, alafu unaanza kumtukana. Unamtukana kama nani? Unamtukana kama nani? Unamtukana yule ambaye Mungu amemteua kumtumia kuokoa maisha ya watu wengi. Utaharibika. Utajiletea shida. Maisha yako itakwama. Maisha yako itafanya nini? Itakwama. Maisha yako itakwama. Utakutana na laana kwa sababu huyu mtu ambaye unamtukana, unamdharau, ni Mungu amemteua. Mungu amemteua. Mungu amemteua kwamba kupitia kwake watu wengi wakabarikiwe. Na wewe unamuona kama mtu bure. Wewe unamuona kama hafai. Wewe unamuona kama nini? Hafai. Tumsifu Yesu Kristo. Namuona kama hafai. Chunga mdomo wako, chunga maneno ambayo unaongea kwa wapako mafuta, utapata laana ya bure. Utashangaa maisha yako imekwama, haisongi mbele, kumbe ni maneno ambayo uliongea kwa kina Elisha kati yetu. Weka imani kwake Mwenyezi Mungu na acha kuongea mbaya. Acha kutukana hawa ambao Mungu amewateua na wanamtumikia. Utajipata mahali pabaya. Utajipata mahali pabaya.
Kwenye somo letu la leo tunakutana na Elisha. Kumbuka Elisha alimwona Eliya akienda na akapokea double portion. Alipokea maradufu ya roho yake. Roho ya nani? Ya Eliya. Eliya alifanya huduma fire kubwa sana. Alifanya huduma kubwa. Elisha aliomba maradufu ya roho yake ili afanye mara mbili, afanye zaidi ya nani? Ya Eliya. Mtu kama huyu muogope. Mtu kama huyu unafaa ufanye nini? Umuogope. Baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha. Elisha amepata double portion, amepata maradufu ya roho ya Eliya. Watu wameanza kumwendea, wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, lakini maji tuliyo nayo ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika. Mji wetu ni mzuri, lakini shida ni nini? Maji. Mji ni mzuri, lakini shida ni nini? Maji. Unaweza pata mahali penye mnaishi ni mji mzuri, lakini kuna lakini moja, kuna kitu fulani ambacho kinawatesa. Kuna jambo fulani linalowasumbua katika maisha. Maji ndio shida. Maji inafanya nini? Inasababisha mimba kutoka. Hiyo inamaanisha kwamba hamwezi ongezeka. Hii ni roho ya kukatisha mambo yasisonge mbele. Pengine ni maendeleo, pengine ni mimba isikamilike, imalize miezi 9, inatoka, inakuwa aborted. Tayari wanakijiji wameona kinachosababisha mimba za mama kutoka ni haya maji, lakini tumwendee mtumishi wake Mwenyezi Mungu, tumwendee Elisha. Elisha akawaambia, Tieni chumvi ndani ya bakuli jipya, kisha mniletee. Kila mara huwa mnatuona tukibariki maji na chumvi, tunavitumia kwenye huduma tumetoa hapa. Walimletea. Elisha akaenda kwenye chemchemi ya maji, akatupa chumvi hiyo ndani na kusema, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimefanya maji haya kuwa yenye kufaa, tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba. Elisha akitumia chumvi na mamlaka aliyonayo, aliyatakatifuza, alitakasa maji. Iwe sasa ni maji ya kuleta baraka. Kaweka ili maji yasisababishe vifo tena na isifanye mimba itoke tena. Na maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka leo kama alivyosema Elisha. Haya maji yamekuwa ya kufaa mpaka leo, inasaidia watu, haisababishi vifo. Na maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka leo kama alivyosema Elisha. Yanasaidia watu, watu wanatumia mimea, wanyama, haya maji haitoi mimba tena, haisababishi vifo tena, sio hatari kwa mwanadamu. Watu wanasikia poa. Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli. Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzomea wakisema. Elisha anatoka huduma, vijana wanatoka huko wanaanza kumzomea, wakimwambia nenda zako, nenda zako mzee upara. Je, mnajua huyu mtu ambaye mnamfukuza? Walianza kumtukana Elisha. Hii vijana uliza, mmekutana na mtu anatoka kwenye huduma hata mumjui, mnaanza kumtukana. Watu waache kierere kwa watu. Mnatukana mtu mnamjua? Walimtukana. Ni mara ngapi watu wametutukana tukitoka kwenye huduma, mahali penye tunaishi, jaribu kufanya kazi yako, wanakuingilia kulingana na mapungufu yako ya kimwili na mambo mengine, watakutukana na kudharau. Hawajui kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Tukana mtu unamjua? Kumbuka watumishi wake Mwenyezi Mungu wako na divine protection, wako na ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Wewe jipeleke kwao, utaumia.
Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mmesikia chenye Elisha alifanya? Aligeuka kuwatazama na akawalaani. Wakati mwingine inapaswa kuwa hivyo, ndio watu wajifunze kuheshimu watumishi wake Mwenyezi Mungu. Elisha aliwalaani. Wakati mwingine tunachukua hatua, watu wanapotufanyia vitu vingine ambavyo sio mzuri, nenda the Elisha way. Elisha aliwalaani. Dubu wawili wa kike wakatoka mwituni wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Ona jinsi Mungu anavyopigania wanaomtegemea, anavyopigania watu wake wanapotukanwa na watu wa ulimwengu. Dubu walitokea wakawararua, wakamalizana nao vijana 42. Elisha akaendelea na safari yake mpaka mlima Karmeli, na toka huko akarudi Samaria. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye aliendelea na safari yake, hakushughulika na hao watu wanararuliwa na dubu ni wasaidia. Chunga usije ukararuliwa na dubu kwa kumtukana mtumishi wake, kwa kutukana mapadri. Chunga kabisa. Tunaomba Mungu atusaidie. Mara nyingi watu wanatuongelea mbaya tunaposimama na kazi ya Mungu. Hawajui kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Hawajui yale mambo makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Mungu ameweka mambo makubwa katika maisha ya kila mmoja wetu, na anatutumia vitofauti. Hata kama upendi huduma ya huyo padri ama nini, usiongee mbaya, usimtukane, usitake kumdhalalisha kwa njia moja nyingine. Ni wewe utaumia. Ni wewe utaumia. Ni wewe utashambuliwa na dubu. Yeye ataendelea na safari yake, ataendelea na huduma yake, Mungu ataendelea kumtumia jinsi anavyotaka yeye. Kwa hivyo tujihadhari, tusijipate kwenye huu mtego Wa kuongea mbaya juu ya wakina Elisha kati yetu. Mungu atulinde na sisi tuendelee kufanya kazi yake, kwa sababu mwenyewe atatulinda. Wa kuongea mbaya juu yetu waongee tu, wa kututusi watutusi tu, lakini wangojee laana. Tuombe Mungu atusaidie tuwe vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nasema ni asante kwa wakati huu. Ni asante kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza somo. Roho Mtakatifu ambaye anatupa heshima kwa wakina Elisha, kwa mapadri na kwa watu ambao wanajitokeza kufanya kazi ya Mungu. Mungu aliyewaita jinsi walivyo mwenyewe anajua. Mungu tusaidie na hiyo neema, tujichunge, tusiwe watu wa kuongea mbaya kwa watumishi wako, kwa watu wako ambao mwenyewe umewateua. Damu ya Yesu iendelee kufanya kazi. Damu ya Yesu iendelee kutuimarisha. Tunakataa mabaya, tunakataa kurudi nyuma, tunakataa kwa vyovyote vile kusumbua wale ambao wanafanya kazi ya Mungu. Na Mungu vile umetuita, unajua unaenda kutupigania. Hata watu wakituongelelea mbaya, unaenda kusimama na sisi. Tutetee na utupiganie katika maisha. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea kila wakati. Tuombee ushindi na tuombee mema. Mama Bikira Maria na pia zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, tumsifu Yesu Kristo.